Leo nifundishe namna ya kufanya vichuchu kuwa maziwa. Vichuchu kuwa maziwa. Yaani kama wewe maziwa yako ya kifuani ni madogo, basi yafanye yawe big. Umeona maziwa makubwa. Namna gani unaweza kufanya? Unaweza ukafanya kwa kutumia uwatu. Uwatu unaongeza maziwa kwa mama mjamzito. Sasa kama unaongeza maziwa kwa mama mjamzito, sio maziwa tu, bali unayakuza yale maziwa. Na ndio maana ukija kuchunguza mama mjamzito akitumia uwatu ndani ya wiki, utaona yale maziwa yake yamekuwa makubwa. Yani sole sio mjamzito, mama anayenyonyesha. Mama anayenyonyesha basi humfanya maziwa yake kuwa makubwa na kuongeza maziwa ili aweze kumnyonyesha mtoto vizuri. Basi hata wewe ambaye sio haunyonyeshi, basi unaweza kukuza maziwa yako. Namna gani ya kukuza? Andaa uwatu. Upate uwatu mafuta na uwatu unga. Ununue dawa hii ya uwatu mafuta na uwatu unga. Ukishapata basi ule uwatu wako utakuwa unakoroga kwenye kikombe cha maji moto, unaweka na kijiko kimoja cha asali. Yaani kwenye kikombe cha maji moto weka uwatu kijiko kizima na uweke kijiko kimoja cha asali. Ukishaweka kijiko cha asali, koroga vizuri kwa unakunywa asubuhi na jioni ndani ya wiki mbili. Lakini vile vile utakuwa unatumia yale yale mafuta ya uwatu unapaka kwenye chuchu zako asubuhi na jioni. Dakika 5 tu unakuwa unapaka kwa kuzungusha zungusha asubuhi na jioni. Ndani ya wiki mbili utakuwa na big teeth, utakuwa na chuchu zitatoka, utakuwa na maziwa kamili, maziwa yenye kuonekana, yenye kujaza kifua. Lakini vile vile kumbuka, dawa hii inatanua kifua, kwa hiyo inatengeneza umbo namba 8. Lakini kuna namna ya kutumia ili utengeneze shape, utengeneze uzito ulio mzuri. Huu ndio watu ama Fenugreek. Ina faida kubwa sana ndugu zangu. Kama wewe ni mgeni na haupati mada zangu, basi njoo kwenye group langu la WhatsApp, andika niunge kwenye group la WhatsApp, basi nitakuunga kwenye group langu la WhatsApp ambao utajifunza vitu vingi na mada nyingi kuhusiana na mambo haya ya urembo na namna gani ya kujipa shape nzuri. Naitwa Dr. Magumba na kuomba bonyeza alama subscribe ili uweze kunipata katika mada zangu nyingi ninazoposti ndani ya YouTube, lakini vile vile ndani ya WhatsApp. Asante kwa kunifuatilia na tuko pamoja. Leo nifundishe namna ya kufanya vichuchu kwa